أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على Muhammad وآله الطيبين الطاهرين المعصومين،
اللهم صل على Muhammad وآل Muhammad.
واللعن الدائم على أعدائهم إلى قيام يوم الدين. يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. ويقول أيضا: إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. ويقول أيضا: يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. Fawaqahu. Ni kuhusiana na Idul Mubahala na nuzul ya suratu au surat ad-Dahr, ili tusikosee japokuwa tuongee Kiswahili. Na vile vile kuna tukio lingine ambalo halikuwekwa katika mambo ya kuzungumziwa, ni kadhia ya Imamu Ali kutoa sadaka akiwa katika nini? Katika swala. Matukio haya yote ukiyafata, kuna mengi ndani yake ya kufanya nini? Ya kuongea. Ilikuwa inatosha kusimama na tukio moja ukaliongelea, ukajaribu kupanua nini uongea ndani yake. Lakini kwa sababu matukio haya tukishamalizana na leo mpaka tena mwaka ujao, huwa tunapenda angalau tuguseguse kila sehemu, watu wawe na nini, na picha ya jumla kuhusiana na matukio yaliyotokea. Kwa hiyo mimi kwa muda niliokuwa nao nitajaribu kugusagusa vitu vingapi? Vitatu, ambavyo vyote tutakuja tuvikusanye. Vyote vina mafungamano na Ahlul Bait alayhi salatu wassalam. Na tunaposema Ahlul Bait namaanisha kwa maana yake finyu, si kwa maana yake pana. Nadhani nikisema kwa maana finyu nitaeleweka zaidi. Na kusudia wale makhsusin ambao wakati tukizungumzia Ahlul Bait inatakikana tabaduri ya watu iende kwa wao kwa pamoja, kwa sababu kuna watu huwa wanapanua daira la kina nani, la Ahlul Bait alayhi salatu wassalam, na wakajaribu kusema kwamba baadhi ya ayat kuna watu hata zama hizi aya hizi zinafanya nini, zinawahusu. Kwa mfano, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathira.
اللهم صل على Muhammad وآل Muhammad.
Aya hii kwa sababu ni chapa ya kuwatakasa watu, huwezi sema kwamba kuna watu leo ambao labda wanakutana kiukoo au kivyengine na Ahlul Bait alayhi salatu wassalam kwamba wao pia ni Ahlul Bait. Kwa hiyo aya hii inawahusu wao, kwa sababu aya hii ilikuja kuwatakasa. Kwa hiyo utakaposema fulani leo ako chini ya hiyo aya, maana yake yeye ni maasum na hafanyi makosa. Na sisi tuna ushahidi mwingi sana kwamba sisi binadamu tuliobaki kando na hawa Ahlul Bait, sisi sote tunafanya nini? Tunafanya makosa. Sawa, wewe huo unatoka ukoo wa Mtume ama utoki ukoo wa Mtume, japokuwa tunaheshimu masharifu, wana nafasi yao kwa sababu ya intima yao na nani, na Mtume Muhammad na Ahlul Bait alayhi salatu wassalam, lakini hiyo haifanyi kwamba ni kibali kwamba wao hawafanyi nini, hawafanyi makosa. Ila mtu akijilinda, akichunga, akifanya mambo ya khair, Itakuwa ni fahari kwa nyumba hii tukufu kwamba mmoja wa wajukuu wao na yeye ni mtu aliyeelekea. Kwa hiyo ninaposema Ahlul Bait nakusudia wale ambao ni hasa waliokusudiwa katika ayati, ambao aya hizi ukizifuatilia sana mara nyingi wanaozungumziwa ni Alimamu Ali alayhi salam, Bi Fatimatu Zahra alayha salam, Al-Hasan alayhi salam, wal Hussein alayhi salam. Alafu kuna wale wanaoingia katika daira hii kwa dalili zingine na istidlali ambayo inakuja inawaingiza. Ndio hapa tutakuja tumchukue al-Imam Zainul Abidin, tumchukue al-Imam al-Baqir alayhi salam, tumchukue mpaka kufika kwa nani? Al-Imam al-Hujja al-Muntadhar ajalallahu farajahu sharif.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Ndio ile riwaya aliyoisoma au hadithi aliyoisoma shekhe wetu aliyokuwa hapa, hadithi ya Thaqalain, sio vizito vingapi? Viwili. Akaeleza kwamba kizito cha kwanza ni kitabu cha Mwenyezi Mungu na kizito cha pili ni kina nani? Ni itra, kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini sehemu muhimu sana ya kuonyesha kwamba inashamili watu wengine ambao si katika wale wa juu kabisa ni kwamba fa innahuma lan yarida lan fa innahuma, riwaya na nimesahau hicho kipengele, fa innahuma lan yaftariqa hatta yarida alayya alhawd, kwamba vitu hivi viwili havitafanya nini? Havitaachana mpaka siku itafika ya kukutana na mimi upande wa pili. Maulama wakija kufasiri hadithi hii wanaeleza kwamba hii ni dalili kwamba itra na Ahlul Bait katika kila zama kuna imam lazima awepo, na yeye ndio atakuwa ana mafungamano baina ya kitabu na nini na itra, kwa sababu sisi tuna vizito viwili ambao vizito hivi viwili vitatembea pamoja mpaka siku ya mwisho. Kwa hiyo wakati wowote kukiwa na Qur'an tuelewe kwamba upande wa pili kuna nini? Kuna itra. Zama tulizonazo alhamdulillah, Qur'ani tuko nayo ambayo inaanza na suratul Fatiha inaisha na sura gani? Suratul Nas. Nasema haya ili yaingie kwenye rekodi vizuri, eh? Hakuna Qur'ani inaanza na sura tofauti na Fatiha na inaisha na sura gani? Suratul Nas. Hakuna Qur'ani inaisha na sura tofauti na nini? Na Nas. Kwa hiyo msahafu huu ambao tuko nao, Qur'ani hii ambayo tuko nayo, kwa sababu ipo, lazima kwa upande wa pili kuna nini? Kuna itra ambayo pia itra kizazi hiki pia kipo, na ndio hapa tunathibitisha uwepo wa nani? Al-Imam al-Muntadhar ajalallahu farajahu sharif katika zama tulizo nazo, kwa sababu kitabu kipo, lazima na yeye pia awepo na awe baina yetu, japokuwa kwa dharura zilizopo ndio amekuwa katika ghaiba. Sallu ala Muhammad wa ali.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Kwa hiyo hizi ayati zote ambazo tumezisoma hapa zote zina mafungamano na watu hawa watukufu, na ikionyesha nafasi zao katika marhala tofauti tofauti, katika matukio tofauti tofauti. Kwanza tuko na Eidul Mubahala, tuko na tasadduq bil khatam, alafu mwisho tuko na nini? Na suratu Ad-Dahr. Kisa kilichozungumziwa hapa cha Ghadir kimezungumziwa ni tukio la 12 la mwezi wa Dhulhijja. Matukio haya mengine ni 10 la ngapi? La tatu. Hizi siku ukitaka kuzipa jina zuri wanaziita kwamba ni siku za wilaya ya nani? Ya Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib, kwa sababu matukio yote ya mwezi wa Dhulhijja yanahusiana na uimamu. Ukirudi mpaka katika kisa cha Nabiullahi Ibrahim alayhi salam na mtoto wake Ismail, sio mpaka kufikiwa kupewa daraja Nabiullahi Ibrahim kwamba jailuka linnasi imama, kama alivyoeleza shekhe, ilikuwa ni marhala ya mwisho baada ya mitihani yote aliyoipata. Mmoja wa mtihani mkubwa sana kwake ilikuwa ni kumchinja mtoto wake, lakini Ndoto hii ambayo inasemekana ilimrudia mara ngapi? Mara tatu. Akafika wakati akasema, sasa hii ni amri ya Mwenyezi Mungu, acha tutekeleze. Mwenyezi Mungu alipokuwa anataka kumchinja mwanao alimwambiaje? Kad saddakta arruya, kwamba sasa umesadikisha ndoto. Na ndio pale wafadainahu bidhibhin adhim. Kwa hiyo kule tunazungumzia imama, lakini imama iliyofikiwa kama alivyoeleza Sheikh ni daraja ya juu kabisa, sio? Ndio hii tutakuja tuone katika Eidul Ghadir, bado tunazungumzia imama. Tukija katika matukio ya mubahala na mengineyo, yote yanakuja yanaunganishwa kuhusiana na hawa ambao walikuwa wana nafasi ya kuwa viongozi. Kwa hiyo naomba tuishi pamoja katika dakika tulizonazo tuweze kupitia baadhi ya haya matukio kwa pamoja. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Kwanza nitaanza na Eidul Mubahala. Eidul Mubahala ni nini? Eidul Mubahala ni tukio lililotokea, wanasema ima mwaka wa 9 au mwaka wa ngapi? Wa 10 Hijria, kwa tofauti zilizopo. Tukio hili Mtume alipokuwa anafanya dawa alikuwa na kazi ya kuwafikishia watu risala ya kwamba waukubali nini? Uislamu. Tabligh, sio dawa, ambayo ni kazi yetu sisi pia Waislamu leo, takana kile unachoneemeka nacho ambao ni Uislamu ufikisha kwa wengine. Kwa hiyo Mtume Muhammad ilikuwa ndio jukumu lake hili, na aya zingine zinafunga jukumu la Mtume katika masala ya kufanya nini? Ya kufikisha peke yake. Wama alaika illa albalaghul mubin, kwamba wewe kazi yako kubwa ni kufanya nini? Ni kufikisha. Kufikisha unatakana ufikishe vizuri, kwa sababu ndio jukumu lako. Na ndio pale Mtume ilikuwa si kufikisha tu, alikuwa hali za waumini pia zikifanya nini? Zikimpa dhiki, watu wanapokataa, yeye anapofikisha anasikia uchungu na nini, lakini uchungu huu Mwenyezi Mungu akamwambia usisikie uchungu kwa sababu wewe kazi yako ni kufikisha. Laista alaihim bimusaitir, wewe hauna kazi ya kwamba jamaa wakikataa una la, wewe kazi yako ni kufikisha. Kwa pamoja. Kwa hiyo mmoja wa watu waliofikishiwa risala ya Uislamu ni Wakristo wa wapi? Wa Najran. Wakristo wa Najran. Wakristo hawa Najran, Mtume alitoa risala kwa mmoja wa watu wake, wakafikishiwa ujumbe huo wa Mtume. Ujumbe hupo, risala ilikuwa imeandikwa nini barua hii, lakini cha muhimu kilichokuwa ndani ni kwamba Mwenyezi Mungu na Mtume alikuwa akiwaita wao katika kufanya nini? Katika tauhid ya kuamini kwamba Mwenyezi Mungu ni nani? Ni mmoja. Pili, yeye ni nani? Ni mtume. Lakini mkikataa, basi kuna mambo atafata baada ya hapo. Hapa tunazungumzia mtume yuko wapi? Yuko Madina, sio? Hakuna daula. Uislamu uko na nguvu. Kwa hiyo msipokubali, kuna mambo mawili, mapambano ama mkubali kuwa chini ya Uislamu, yani hukuma serikali ya Kiislamu, basi kuna mambo mnatakana mtoe, kwa sababu sisi tutawasimamia usalama wenu na mengineyo. Kwa hiyo inatakana mtoe nini? Jizya, sio? Kwa mwaka. Hawa mabwana, ujumbe huu ulipowafikia, wakakaa pamoja, wakausoma ujumbe huu, wakasema sisi majibu hatuyatoe hapa, tutabidi tufanye nini? Tusafiri tuende tukutane na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wao walikuwa hawamwamini kama nani? Kama mtume. Kwa hiyo tutaenda tukutane na huyu bwana anayedai utume, tumjadili, tusikie atasema nini. Kwa hiyo wanasema msafara ulikuwa na watu 60. Msafara huu wa Wakristo na jirani ulikuwa na watu wangapi? 60. Lakini watu 60 wote ilikuwa ni wale wanaoamini kwamba hawa ni vichwa vyetu. Unanielewa? Yaani ukienda kwenye mapambano hauchukui mabonzo, hasa ikiwa ni dalili, natakana uthibitishe Upande wa pili nao wapinge, wakupe dalili, sio? Inabidi uchague watu ambao vichwa vyao viko salama. Kwa hiyo wakachagua watu 60 ambao wao walikuwa wanawaamini watu hawa ndio watu wazuri, vichwa vyao viko sawa, watu walikuwa na cheo. Kwa hiyo watu hawa wakafunga safari wakiongozwa na askofu mmoja akiitwa Abu Haritha. Wakasafiri mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuna tukio hapa la namna walivyoingia kukutana na Mtume na hali ilivyokuwa. Wanasema kwamba mavazi yao walikuwa wamevaa misalaba, wamevaa yale mambo yao ya kidini upande wao, wamevaa sijui hariri, sijui na cheni za dhahabu na mapambo kila aina. Walipofika wakimwelekea Mtume, ikawa Mtume hakuwa tayari kufanya nini? Kuwapokea. Kulikuwa na maswahaba wakajadiliana kunaendelea nini, wakauliza kwa nini hayuko tayari kutupokea? Wakaambiwa wacha tumuulize Imamu Ali alayhi salam, atatufasiria vipi hali ya nani, ya mtume hii. Mtume anajulikana kwa ukarimu wake na kupokea watu, kwa nini? Kwa hiyo alipofuatwa Imamu Ali akasema, nyinyi waambiana mabwana wapunguze baadhi ya vitu vyao walivyo navyo, hizo dhahabu, misalaba na nini, angalau wakirudi tena mtume atafanya nini? Atawapokea. Kwa hiyo wakaenda wakapunguza punguza vitu, wakarudi, mtume akawapokea. Taarifa inaeleza kwamba walisema wanataka muda wafanye ibada, baadhi ya maswahaba wakapinga, mtume akasema hapana, waacheni wafanye nini? Wafanye ibada zao, baada hapo tutaongea nao. Kwa hiyo wakafanya ibada zao, baadaye wakakutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Walipokutana na Mtume, bahthi kubwa iliyopo, sisi tunajua kwamba ndugu zetu wa Kristo wana masala yao kuhusiana na Nabiullahi Isa alayhi salam, kwamba yeye wakati mwingine ni Mungu, wakati mwingine ni mtoto wa Mungu, eh? Anakuja kwa sura ya Mungu, wakati mwingine kwa mtoto wa Mungu, mara nyingine wenyewe wanaelewa vile wanaeleza haya mambo. Mimi nilishawahi kuhudhuria semina moja nikaelezewa mambo na wenyewe wa Kristo sikuelewa. Nilijaribu kuweka kichwa pamoja sana nielewe. Huyu huyu anakuwaje Mungu, anakuwa mtoto wa Mungu, alafu anakuwa sijui roho, eh? Lakini alhamdulillah wao wana namna yao ya kuyaeleza haya mambo, wakakinaisha watu wao kwamba ni mambo yanaingilika akilini na inatakana yafuatwe. Kwa hiyo bahthi kubwa ikawa ni hii. Mtume akawaeleza kwamba Nabiullah Isa ni mtume wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Wao wana dalili kwamba Isa alikuwa akihuisha wafu, si ndio? Na Qur'ani inasema kuhuisha wafu, yani watu waliokufa kurudishwa kuwa hai, akiponyesha vipofu, viziwi, wayubriul akmaha wal, yote haya yote akiyafanya, lakini kwa idhini ya nani? Ya Mwenyezi Mungu, Qur'ani inavyoeleza, sio? Lakini wao waliitumia hii kama dalili ya kwamba yeye ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Na kama si Mungu basi angalau ni mtoto wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Sasa hizi dalili zikiendelea, wakafikia kuuliza haya masala Qur'an. Ilipokuja haya masala kwamba yuhyi al-mauta na mengineyo, ndio pale Qur'an ikamshukia mtume kuelezea kwamba Nabiullah Isa ni kama nani? Inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun, kwamba mfano wa Isa ni mfano wa nani? Wa Adamu alayhi salam. Adam kwanza hata hana nani? Hana baba wala mama. Wao walikuwa wanasema basi kama hivyo, kwa nini Isa hana nani? Hana baba. Kwa hiyo kwa sababu hana baba ni dalili kwamba yeye si daraja yetu, eh? Ni level tofauti, yani si binadamu, anatoka katika ubinadamu. Lakini akawaambia kwamba si Isa peke yake, kuna watu ambao wana maajabu zaidi ya nani?
Ya Isa alayhi salam. Nabiullahi Adam maajabu yake ni makubwa kuliko nani? Kuliko Isa, kwa sababu Isa mwisho wa siku Nabiullahi Isa alayhi salam ambebwa katika tumbo la mama kwa miezi mingapi mpaka akazaliwa. Mimba yake ilipatikana vipi? Qur'ani inaeleza vizuri kisa chake ilikuwaje. Lakini Adamu alayhi salam hakuwa na baba wala hakuwa na nani? Hakuzaa. Oh, hakuzaliwa. Hakuzaliwa. Kwa hiyo alifanya nini? Aliumbwa. Sasa hapa ilipofikia hapa, wao wakawa bado wanajadili na inadi na nini. Kawaambia sasa palipofikia inaonekana sasa tunabidi tuende marhala ya ngapi? Ya pili. Hii ni dalili moja kwamba wakati hoja ikiwa umefikishwa upande wa pili na hoja watu hawataki kuzipokea, tuna mambo mengine ya kufanya. Hatutabaki siku zote tukijadiliana swala hili hili, sio? Ndio hapa sasa akamwambia Mwenyezi Mungu, akamwambia mtume wake, faman hajjaka fihi, wanasema fihi, hey, narudi kwa Nabiullahi nani? Isa alayhi salam, ambaye yeye ilikuwa ndio sehemu ya mjadala wao. Min ba'di ma ja'aka min al-ilm, baada ya haya yote uliowapa na dalili zote uliowapa, bado wao wana shida. Fakul ta'ala, sasa wakati ulipofikia sasa, waambie nyinyi njooni na sisi nad'u abnaana wa abnaakum, muite watoto wenu wasituite watoto wetu, wa nisaana wa nisaakum, wa anfusana wa anfusakum, thumma nabtahil. Baada ya hapo sasa tunyenyue mikono kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumuombe tuone laana ya Mwenyezi Mungu itamteremkia nani, kwa sababu atakayeteremkiwa na laana ya Mwenyezi Mungu yeye ndiye nani? Alal kadhibin. Fanajal laanatallahi alal kadhibin. Kwa hiyo hapa kwa lugha nyingine ni kwamba sasa tunaingia uwanja mwingine, tunamuelekea Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hata kuwa na lugha tofauti isipokuwa kuchapa wale ambao itakuwa yao sio ya nini, sio ya kweli. Ilipofikia hapa wakamuomba Mtume kwamba tupe muda, mambo tuyafanyeni lini? Tuyafanyeni kesho. Wakapewa muda mpaka kesho. Usiku ulipofika wakawa na mjadala mrefu baina yao, sasa itakuwaje kesho? Ndio yale mapambano sasa. Ehe, kawaambia ehe, sasa kesho ni mapambano, mimi nawapa nini gomba, wanavyosema vijana wa kufanya mitihani. Wanasema gomba liliopo hapa ni kwamba kesho Mtume Muhammad akija na timu kubwa sana, maswahaba, sijui watu wamevaa vilemba, sijui nini, manguo nguo mazito mazito, basi apizaneni na yeye. Hiyo ni dalili kwamba anataka kututia sisi nini, hofu tu, kuonyesha kwamba ako na nguvu, ako na watu na nini. Lakini mkimuona amekuja na watu wachache, tena watu wake wa karibu, basi msithubutu kuingia katika mubahala naye. Wakabaki wakisubiri kesho kutaendaje. Kesho wapokezi wa tarikh na wale wanaozungumzia sababu nuzuli ya aya hii wanasema kwamba Mtume alipotoka siku ile alitoka yeye na binti yake Fatima Zahra alayha salam na ndugu yake Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib na watoto wake Al-Hasan wal Hussein alayhi salam. Mpangilio pia wa namna walivyotembea wanaeleza, wengine wanasema Mtume alikuwa mbele amemshika Hasan wal Hussein, ama Hussein alayhi salam amebebwa na huku amemshika mkono nani? Al-Imam Al-Hasan alayhi salam, na nyuma yake binti yake Fatima, na nyuma yake kabisa nani? Al-Imam Ali alayhi salam. Wakawa wanatoka kuenda katika maapizano, na kulikuwa na sehemu imeandaliwa kwa ajili ya nini? Ya maapizano haya. Walipofika upande wa pili, walipowaona akawaangalia, wakawa wanaulizana, he, leo watu waliokuja kwanza ni wachache. Kitu cha kwanza kimetimia, hajakuja na watu wote, amekuja na watu wachache. Alafu pili ni kina nani?
Wakaambiwa sasa, yule mwanamke mnayemuona huyo ndio binti yake wa kipekee wa nani? Wa Mtume Muhammad. Hao wengine hao ni wajukuu zake, watoto zake. Huyo mwingine huyo ni ndugu yake ambaye pia ndiye mkwe wake, bwana wa binti yake. Alipotembea Mtume na watu wake, akafika sehemu akapiga magoti kwa ajili ya kufanya nini? Kujiandaa na maapizano. Yule uskofu akasema, wallahi ninavyoangalia anapiga magoti kama wanavyopiga kina nani? Kama mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukumbuke kwamba Ahlul Kitab walikuwa tayari wao wana nini? Wana vitabu wanasoma, kwa hiyo wanajua visa vya mitume na matukio ya mitume. Kwa hiyo akasema vile anavyopiga magoti, anapiga magoti kama wanavyopiga magoti kina nani? Mitume wanapokuja katika mambo kama haya. Mwingine akasema, mimi naona nyuso pale, lau nyuso zile zitamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atoe jabali kutoka sehemu moja kulipeleka katika sehemu nyingine, basi Mwenyezi Mungu atafanya nini? Atalifanya hilo. Akawaambia, fala tubahiluhu fatuhliku, msiende katika haya maapizano. Kienda maapizano mtafanya nini? Mtaangamia. Alafu mkishaangamia, basi hakuna naswara atakayebaki katika huu ulimwengu milele baada ya hapo. Kwa hiyo usalama wenu msiapizane. Mtume akawa tayari kwa maapizano, hao mabwana wakasema sisi hatuko tayari na maapizano. Hawako tayari na maapizano, na vile vile hawakuwa tayari kuwa Waislamu, Sababu Uislamu ni khiari ya mtu. Inawezekana baadaye walikuwa Waislamu, lakini katika historia hapa hawakuwa tayari kuwa Waislamu, na ndio maana walikubaliana kwamba wao wanalipa nini? Jizya kwa Mtume ili wawe chini ya serikali ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, awalindie mali zao na nini na nafsi zao. Kwa lugha nyingine, wakija watu wakitaka kuwaua wao, Waislamu wako tayari kufanya nini? Kupigana nao, kwa sababu hawa ni, tunaelewana mpaka hapo. Sasa aya hii kuna mambo mengi hapa ya kuongea kando na kisa chenyewe kilivyo. Moja ni kwamba siku zote haki inafanya nini? Haki inafanya nini? Inashinda siku zote, haki inakuwa juu, kwa sababu tukio linamaanisha kwamba hawa upande wa pili ndio walikuwa ni waongo, na kwamba itikadi walionayo sio itikadi sahihi. Itikadi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndio itikadi sahihi. Pili, Mtume alichukua watu ambao anashirikiana nao katika haraka ya kidini, watu ambao ni wasafi zaidi, hakuna mfano wao katika nini, katika ulimwengu, ambaye ni Imamu Ali bi Fatima az-Zahra na Al-Hasan wal Hussein alayhi salam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na hii ni dalili nyingine kwamba kadhia aliyokuwa nayo Mtume ilikuwa ni kadhia ya haki na sahihi. Tulikuwa tunaongea hapa juzi kwamba kawaida ukiwa kitu ulichonacho wewe hukielewielewi, siku zote huwa hauko tayari kubebana na kina na watu wako wa karibu. Katika ulimwengu wetu huu mtaona nyinyi wanaoenda katika vita huwa ni watoto wa wengine, si watoto wa wale ambao ni kina nani, ndio washikaji wa mamlaka. Lakini hapa kwa sababu ilikuwa ni maapizano na watu waangamie, kwa lugha nyingine, lao Mtume angekuwa ni mwongo, basi angeangamia yeye na nani na watu wake wote, angeangamia yeye na binti yake na mkwe wake na wajukuu zake, wote wangekufa au wote wangeadhibiwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini dalili ya kwamba aliyokuwa analisimamia Mtume ni la haki na ni sahihi, ndio maana alibeba watu wake ambao hawa ni wale ambao wako pamoja nao katika kadhia hii. Na ndio hapa tunakuja katika kuelezea fadhail za hawa watukufu. Anfusana wa anfusakum, nafasi ya anfus ilichukuliwa na nani? Na Alimamu Ali alayhi salam. Abnaana wa abnaakum, nafasi ya watoto ilichukuliwa na nani? Na Al-Hasan wal Hussein. Nisaana wa nisaakum, wakati sehemu ya wanawake ilichukuliwa na nani? Na Bi Fatima az-Zahra alayhi salam. Kwa hiyo hawa ndio walikuwa wanawakilisha Uislamu wote, kwa sababu ilikuwa ni vita baina ya Ukristo, mapambano baina ya Ukristo na nini na Uislamu.
Kwa hiyo walionusuru Uislamu ni wale walikuwa wanahusika kwa daraja ya kwanza na dini hii, ambaye ni Mtume na hawa waliokuwa nao. Kwa hiyo vipi Imamu Ali ni nafsu nabii? Zile bahthi sasa ndio zinaanza hapa. Hasan wal Husaini vipi ni watoto wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hivi vitu vyote vina vita upande wa pili, Masala ya kuthibitisha kwamba Imamu Ali ni nafsu nabii, kuna tawilati zinaletwa huko za kujaribu kupunguza baadhi ya nafasi hizi kwa watoto hivi hivi. Hiki ndio kisa cha Mubahala ambao kinaonyesha ukubwa wa imani ya kidini na nafasi ya tauhid mbele ya upande wa pili ambao walikuwa hawako katika kadhia hii ya tauhid, bali wao wanaamini kitu tofauti. Aya ya pili, innama waliyukumullah. Aya ya kwanza hizi nilizosoma mwanzo katika kisa cha Mubahala ni sura ya Ali Imran aya ya 61. Utapatana na faman hajjaka fihi. Aya hii ninayoisoma sasa inatoka Suratul Maida aya ya 55. Innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa hum raki'un. Kisa hiki, tenda haraka haraka, time yangu ishaisha. Kisa hiki ni kisa cha mtu mmoja mwenye kuhitaji kuingia msikitini, akawa anaomba kwamba walioko ndani ya msikiti wafanye nini? Wamsaidie. Yani kama vile mko pale msikitini, aingie maskini au nani, aje aseme jamani, mimi nahitajia, hali yangu si nzuri, alafu asijibiwe na mtu yoyote. Tukatoe pamoja kwenye nukta, asijibiwe na mtu yoyote, aombe, hakuna mtu wa kumjibu. Akafikia wakati akasema, ehe, Mwenyezi Mungu sasa shuhudia, mimi niko hapa katika msikiti, watu wako kabisa hawa hapa, na hakuna mtu amefanya nini, hakuna mtu yote aliyenisaidia. Sasa hapa ndio wanasema Alimamu Ali alayhi salam alikuwa katika rukuu, alikuwa katika rukuu, kwa maana alikuwa kwenye swala, sio? Akiwa katika rukuu hivi akaashiria katika kidole chake kulikuwa na nini? Na pete. Akamwashiria yule bwana, yule bwana akaja kuitoa ile pete aliyokuwa ameivaa Imamu Ali alayhi salam. Hizi pete unaweza ziona ni rahisi rahisi, lakini ziko bei tofauti tofauti. Kuna zingine zina pesa nyingi sana. Sababu sitaki kusema thamani ya pete Imamu Ali ni gani, sitaki kuipiga hesabu ya kimada, kimaanawi peke yake na kutosha, kwa sababu umechukua pete kutoka katika kidole cha nani? Cha Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam. Huyu bwana alipochukua pete hii, wanasema tukio hili lilitokea mbele ya macho ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
اللهم محمد وآل محمد.
Na Mtume baada ya tukio hili akawa na mengi ya kumwomba, akasema Nabiullahi Musa alayhi salam alikuomba kwamba umfanye nani? Haruni kuwa nani? Kuwa ndugu yake, amuunge mkono na ampe nguvu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi wa ashrikhu fi amri. Hawajui hizi aya zote zina mambo ndani. Sasa hizi aya zote, maombi haya haya ndio aliomba Mtume sasa baada ya kisa hiki, akimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfanye Imamu Ali kwamba nani? Ushdud bihi azri wa ashrikuhu fi amri, ambaye ni ndugu yake. Ikafikia wakati ndio ikashushwa aya hii, innama waliyukumullahu wa rasuluhu, sawa sawa, alladhina yuqimuna as-salata wa yutuna zakata wa hum rakiun. Wali Shekhe ameondoka hapa, ashatuelezea kwamba sisi aya zinapokuja kuzungumzia wilaya, tukizungumzia Amirul Mu'minin tunazungumzia nini? Tunazungumzia uongozi, sio urafiki eh? Sasa sio urafiki eh? Kwa sababu hata aya ya Ghadir ile imekuja ikafasiriwa kwamba man kuntu maulahu fahadha aliyun maula, kwamba ambaye mimi ni rafiki yake basi huyo Ali naye ni nani? Ni rafiki yake. Lakini kwa qarain zilizokuwepo katika uwanja ule hazionyeshi kwamba tamko litakalotokea hapa ni la urafiki, kwa sababu watu walikuwa wanajua kando na masala ya urafiki, bali Imamu Ali ni ndugu yake nani? Mtume. Imamu Ali ni ndugu yake, ni mtu wake wa karibu kutokea huko, kutokea mwanzo wa mambo yanajulikana. Kwa hiyo haina haja dakika za mwisho yaelezwe, japo kadhia iliyokuwa ni nzito ni kadhia ya wilaya, kwa maana ya kiongozi baada ya kuondoka nani? Mtume. Na karaini zilizopo hapa zinaeleza innama waliyukumullah. Kwa hiyo kwanza tufasiri wilaya ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukifasiri uje wilaya ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ukimalizana nayo sasa ndio walladhina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'un. Kwa hiyo wilaya ile ya Mtume ya Mwenyezi Mungu, wilaya ile ya Mtume ndio wilaya inamhusu pia huyu ambaye alifanya nini? Alitoa sadaka yake wakati akiwa kwenye nini? Akiwa na rukuu, ambaye si mwingine ni nani? Ni Ali bin Abi Talib, Amirul Mu'minin alayhi salam. Hii nayo pia inakupa moja ya nafasi zake Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib ni zipi, hasa tukizungumzia wilaya ni nini, na innama wanasema wenyewe ni adatu hasr, sio? Kwa hiyo ilifunga wilaya kwa pande hizi tatu, kwa Mwenyezi Mungu na Mtume na nani na Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib. Hiki ni kisa cha pili ambacho kimetokea katika kumi la ngapi la mwisho la Dhulhijja. Kisa cha tatu cha mwisho ambacho tutakizungumzia hapa ni kushushwa kwa Suratul Dahr, Suratul Insan. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, mpaka ifikie wakati Mwenyezi Mungu anasema yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu, alafu wasema wayutimuna ta'ama ala hubbihi miskina wa yatiman wa asira. Kisa kikoje? Kisa ameugua alimamu al-Hasan na alimamu al-Husain, wamekuwa wagonjwa. Mtume anatembelea nyumba hii tukufu, anawaona watoto wake wajukuu zake wakiwa nini, ni wagonjwa. Anamwambia Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib, kwa ajili ya usalama wa hawa watoto, basi angalau eka nadhiri mbele ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu akiwaponya hawa mtafanya nini? Tafunga nadhiri eh? Nadhiri lazima ya itekelezwe wakati kile ulichokiwekea nadhiri kikifanikiwa, sio? Ndani ya nyumba hii kuna Imamu Ali. Nyumba hii ni nyumba ya Bi Fatima Az-Zahra. Kuna Bi Fatima, kuna Fidda. Fidda ni kidogo sana anatajwa, lakini Fidda alikuwa ni kijakazi cha nani? Cha Bi Fatima Az-Zahra alayhi salam, mfanyakazi wake wa ndani ya nyumba. Wanasema huyu pia ana vitu vyake vingi vya kuangaliwa, kwa sababu alikuwa amehifadhi Qur'ani na alikuwa na uwezo wa kukujibu wewe chochote kupitia aya ya nini? Ya Qur'ani. Kwa hiyo ukimuuliza unaenda wapi, anaweza kukujibu na aya. Kwa nini hujakula leo, atakujibu na aya. Japokuwa haiji direct vile unafikiria, japokuwa ukifasiri utapatana na maana unayotaka wewe. Sasa huyu pia alikuwa katika nadhiri yake, akasema mimi pia nitafanyaje? Nitafunga pia. Watoto hawa wawili Al-Imam Al-Hasan wal Hussein alayhi wasalam wakapoa. Walipopoa sasa inachotekana ni nini? Ni kutekelezwa nadhiri, sio? Wanasema kwamba Imam Ali alikuwa hana kitu ndani ya nyumba, akaenda kuchukua deni, sijui Kiswahili wasemaje, akakopa, sio? Kukopa ndio kuchukua kwa mtu, kukopesha ni Ni kutoa wewe, sio? Kwa hiyo akakopa kwa ajili ya familia yake wapate angalau kitu wakati wakifanya nini? Wakifungua. Ndio aya inasema wayutaimuna taama ala hubbihi miskinan kwanza, wa yatiman wa asira. Wanasema Bibi Fatima akaandaa chakula, ikifika wakati wa kufuturu akaingia maskini. Asante. Maskini anataka nini? Anataka chakula. Wakatoa alichokuwa amekiandaa wakampa. Wanasema baada ya hapo wakashindia maji, yani usiku wakanywa maji wakalala, sio? Siku ya pili hivyo hivyo, na siku ya tatu hivyo hivyo. Baada ya hizi siku tatu, Mtume akifika anakutana na familia yake, watu wako taabani. Wanasema Bi Fatima Zahra, Mtume akiingia alimkuta katika mihrab, tumbo yake imeshikana na nini? Na mgongo wake, kwa sababu ya tumbo hamna kitu. Kwa moja, tukio hili likashushiwa, wanasema imma suratu Dahri yote ilikuwa inahusiana na haya, au aya 18 ndani ya suratu Ad-Dahr inahusiana na tukio hili. Ndio pale Mwenyezi Mungu anasema yutimuna ta'am, wanafanya nini? Wanalisha chakula miskinan, kwanza maskini, wa yatiman wa asiran. Alafu wanasemaje? Innama nut'imukum liwajhi llah, tunawalisha nyinyi kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki malipo sisi wala shukrani. Kwa moja, aya hii ukitaka kuingia deep sasa, kuiangalia kwa undani, innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura, kuna bahthi hapo unaweza simama nayo ukawazungumzia watu hawa watukufu. Lakini aya hii inathibitisha fadhaili za kina nani? Za Ahlul Bait alayhi salatu wassalam, kwa sababu inaelezea ithari yao na pili ikhlasi yao waliokuwa nayo, ikhlasi yao waliokuwa nayo. Sawa sawa. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Hili ni tukio la nuzuli ya sura, sababu nuzuli ya suratu Ad-Dahr au baadhi ya aya zake. Mpaka hapa nifunge haya mambo, naona wakati wa swala ushafika. Aya hizi zote tukiziangalia zimezunguka ndani ya watu wangapi? Watano. Sawa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa pili nani? Wa pili nani? Imamu Ali alayhi salam. Wa tatu nani? Bi Fatima az-Zahra alayha salam. Wa nne ni nani? Al-Imam al-Hasan alayhi salam. Wa tano ni nani? Na ndio pale al-Imam Shafi akasema, ya ahla baiti rasulillahi hubbukum fardhun min Allahi fil Qur'ani anzalahu kafakum min azimi sha'ni annakum man lam yusalli alaykum la salata lahu. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Ndio pale katika swala pamoja, katika swala kuna bwana mmoja alikuwa na shida na hii ali ikiongezwa mbele ya Mtume Muhammad, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kuna wengine wanasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, eh? Hii vitu ni viwili tofauti, eh? Sote tunataja ali, eh? Lakini moja wa ala alafu moja wa ali. Ha? Mashaka walioko mbele yangu na zile nahau zenu na balagha na nini, naomba mkazipitie, alafu tuambie tofauti Ya ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, na Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Tofauti iko wapi? Sheikh, assalamu alaikum. Mzima inshallah. Sawa sawa. Kwa hiyo Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kuna bwana alikuwa na shida na hii ali, akamwambia haina shida, sisi tunachotaka wewe pia ukifika wakati wa swala sasa ukisema Allahumma salli ala Muhammad ushilie hapo, usiseme nini? Usiseme ali Muhammad, tuone kama swala yako itakuwa ni sahihi. Ndio Imam Shafi anasema ya ahla baiti rasulillahi hubbukum, nyinyi watu wa nyumba hii tukufu, nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuwapenda nyinyi fardhun min Allahi fil Qur'ani anzala, ni faradhi kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoishusha ndani ya Qur'an. Qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba. Man humul qurba? Sio ni kina nani? Kafakum min adhimi sha'n annakum, inawatosha nyinyi katika ukubwa wa daraja na cheo. Man lam yusalli alaykum la salata lahu, ambaye hata waswalia nyinyi basi huyo hana nini? Hana swala.
Muhammad وآل محمد صلوات. اللهم
Na wakati wa swala umefika, kwa hiyo bila shaka sote tukifika kwenye swala tutataja Muhammadin wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Mwisho kabisa, kwa wale nyote mliohudhuria hapa, ni kwamba sisi tuko katika masiku ya mwisho ya mwezi wa Dhulhijja. Nadhani kesho au kesho kutwa watu wanaangalia mwezi. Mbele yetu ni mwezi wa Muharram. Mbele yetu ni mwezi wa Muharram. Mwezi wa Muharram, hawa tuliowataja hapa ambao wametajwa na hizi aya tukufu hizi, ndio kilele cha maswaibu na mateso walikipata. Msimu wa Muharram ni msimu sasa wa kuingia kusoma misiba ya watu hawa watukufu. Kwa nini al-Imam al-Hussein afikie mpaka achinjwe katika ardhi ya nini? Ya Karbala. Kwa pamoja. Kwa nini Imamu Ali apigwe upanga ndani ya nini? Ya msikiti katika Masjidul Kufa. Kwa nini? Na yeye ni nafsu nabii, huyu mwingine ni mjukuu au ni mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini al-Imamu al-Hasan apewe sumu? Na kwa nini Bibi Fatima Zahra alayha salam apigwe katika nyumba yake na mlango watu waingie watake kuichoma nyumba ya Bibi Fatima Zahra alayha salam? Haya, Allah,
اللهم صل على محمد وآل محمد.
haya yanakupa maswali muhimu sana kwamba wale watukufu zaidi ndio waliopitia hali ngumu zaidi katika maisha yao mpaka wakaondoka katika huu ulimwengu. Muharram unapoingia ni wakati wa sisi sote kurudi kuwasoma Ahlul Bait. Kwa nini walifikia katika majanga haya walioyafikia? Kwa nini? Ni wakati sasa wa kuyasoma haya baada ya furaha tulizokuwa nazo zote, sio kuanzia mwezi wa Rabiul Awwal, sio Rabiul Thani, tukasoma maulidi tukasherehekea kila kona, na sote tulikuwa pamoja hapa tukicheza zaifa na mengineyo, sio? Umefika wakati sasa wa watu kufanya inikas ya wale tuliokuwa tukiwasherehekea kama Ahlul Bait alayhi salatu wasalam. Sahihi ni wakati wa kuwasoma upande wao wa pili wa wakati wakiondoka katika huu ulimwengu, waliondoka wakiwa katika hali gani, tujue masaibu yaliyowafika, na ndio hapa tutakuwa tumefanya balance baina ya kuwatawalisha na kuwapenda, kwa sababu siku zote ukimpenda mtu una dharura ya kumchukia yule ambaye hampendi huyo mtu, ama sio hivyo eh? Ama unapenda mtu alafu unapenda na adui yake eh? Ukiwapenda Ahlul Bait lazima uwachukie wanaofanya nini? Wanawachukia Ahlul Bait alayhi salatu wassalam. Hivyo ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo.
Haina bahati nyingi. Na kuwachukia si dharura uende uue mtu na nini, eh? Wajua wengine wanafikiria kuchukia basi ni umtukane mtu, upigane naye mapanga na nini. La, hapana. Ni kwamba wewe unajua akida yako kwamba huyu mtu kwa sababu hampendi fulani na mimi pia sifanyi nini, simpendi. Na kuna watu naamiliana nao na huwapendi. Hii ni vitu vya kawaida katika maisha. Hata mke anaweza ishi na bwana wake na hawapendani na wanaishi pamoja ndani ya nyumba. Waliooa wananielewa, naona wazee wote wametingisha kichwa hivi. Kufikia hapo inshallah taala Mwenyezi Mungu atupe taufiki, Mwenyezi Mungu atujalie kutulipa ujra kwa kuwapenda Ahlul Bait alayhi salatu wassalam. Mwenyezi Mungu atuingize katika mwezi mtukufu wa Muharram, tuwasome watu hawa watukufu, tujue taarikhi yao ni ipi na kwa nini walipata masaibu walioyapata. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.